Mitandao na pia teknolojia, kuendeleza teknolojia ni swala ambalo lilikuwa katika ajenda yao kuu. Sasa tumefikia wapi? Hayo tutakuwa tunalizungumzia mtazamaji. Na je, teknolojia pia inaweza fanikisha kuleta ajira kwa jamii? Hayo yote tutakuwa wenye kulidadafua kwa kina, na kunisaidia kufafanua swala hilo kwa kina ni Moses Obenzo ambayo ni mchanganuzi wa swala nzima la teknolojia na kujieleza ama uhuru wa kujieleza. Atakuwa mwenye kutusaidia kufafanua swala hilo. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, kule mtandao wa X ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Bwana Moses, karibu kwenye studio zetu.
Asante sana.
Kwanza kabisa kwa mtazamo wako tu kama taifa tuko wapi ukiangalia ama ukiongelelea swala zima la uhuru wa kujieleza na pia teknolojia kwa kiduchu tu?
Jambo la kwanza ningependa kusema kabla katiba 2010, ile katiba ya kitambo ilikuwa haijapatia Wakenya uhuru zaidi wa kujieleza. Lakini tulipokuja tukatunikiwa katiba 2010, ukiangalia katika kipengele cha 33 hapo ndio kuna kujieleza, uhuru, wananchi wanapata uhuru wa kujieleza. Lakini unapata katika uhuru wa kujieleza kuna mipaka fulani ambayo sisi kama wananchi tunapaswa tuzingatie. Hivi sasa tumefika katika nyanja ya kimataifa ile unapata ukizingatia kuna zile sheria za kimataifa kama ICCPR, International Convention on Civil and Political Rights, ile wananchi wanafaa kuwe na uhuru wa kujielezea ile maneno wako nazo, shida ambazo wako nazo, ama chochote ambayo wanaona ya kwamba maybe pengine serikali kuwa inazingatia, ndio ikapaswa kabisa katika katiba ya 2010, sisi kama wananchi pia tukaiweka hiyo uhuru hapo. Lakini katika kila kitu changamoto huwa pia inakuwa na unapasa kwamba changamoto ya kwanza katika teknolojia na uhuru wa kujieleza, unapata changamoto ya kwanza inakuwa ni udhibiti wa serikali.
kabisa,
Wakati mwingine unapata serikali tukiangalia ulikuwa mwaka wa 2018 hivi, wakati aliyekuwa waziri hapo wa habari ilifika wakati akazima vyombo vingine za habari na hiyo maneno ilienda mpaka kwa koti. So ndio changamoto ya pili utapata pia kuna kifedha. Ndio habari ipase kusambazwa kwa mitandao, unapata lazima internet ikue imesambaa. Na zingine pia unapata changamoto zingine pia ni kuna wale wakorofi ambao wanatumia mtandao vibaya kwa kuweka habari ambazo zinapotosha wananchi.
Naam, hiyo swala la usalama katika mtandaoni tutakuwa tunaligusia na baadhi za changamoto ambazo umeziongelelea sasa hivi, lakini kuna swala umesema kuwa mtandao unafaa kusambazwa katika maeneo tofauti, na tumeona kuwa katika manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza ama serikali hii ambayo imeshika hatamu, ajenda kuu mojawapo ilikuwa ni swala kama hilo, yani kufikisha mtandao katika maeneo tofauti katika vitongoji ama wodi ukipenda. Je, tumefika wapi kama taifa kuhusiana na swala hilo nzima?
Serikali hivi sasa imejaribu sana kueneza mtandao katika eneo tofauti, lakini hatujafika kiwango ambacho inahitajika. Unapata kama kuna eneo mengine nchini Kenya, kama nitasema sehemu zile zina, kama za Turkana, Northern Kenya kule utapata hata stima pia haijafika kule.
Naam.
Na already pia hiyo unapata kama ni changamoto moja. Stima, mtandao haiwezi tangulia stima, ni stima inatangulia mtandao. So pia unapata kuna maeneo mengine ambayo mtandao imefika, lakini utapata Vyombo vya kutumia hizo mtandao pia havijafika.
Naam.
Pengine unapata ni shida, itakuwa fedha, hawawezi watu hawajikimu kiwango cha kuwa na runinga, simu za mkono na hali na mambo mengine.
Naam. Naam. Tugusie swala la kukuza uhuru wa kujieleza. Je, wewe kama mchanganuzi, wewe ambaye umebobea swala kama hili, umefahamu masala ya teknolojia na mitandao, je, tunaweza kukuza aje uhuru wa kujieleza kama taifa ama kama jamii ambayo kwa sasa hivi tunaanza kutumia ama kuboresha swala zima la kutumia teknolojia?
Jambo ya kwanza katika kukuza uhuru ni kukuwa na sheria dhabiti inayozingatia mambo ambayo yatakayo yanazungumzwa ama yanaelezwa na wananchi wenyewe. La kwanza, sheria ya kwanza ambayo tunayo ni katiba 2010 ambayo nimesema kipengele cha 33.
Naam.
Sheria ya pili utapata inaitwa Computer Misuse and Cybercrime Act. Hiyo sheria nayo inazingatia ukiukaji wa utumiaji wa mtandao kama kushurutishiana katika mtandao na kuweka matusi, wale wasanii wengine nao watu wengine
Vibonzo.
vibonzo. So utapata katika hiyo Computer Misuse and Cybercrime Act ziko pale, na hiko, hata hiko pia jinai kama hizo pia ziko pale, na pia hiyo sheria pia iko na nitasema punishment ambazo wakiukaji wa hizo sheria wanapaswa peleka kotini na wanapaswa kukuwa punish kulingana na sheria fulani. Sheria ingine ni Data Protection Act ambayo tuko nayo. Utapata hiyo nayo inaangazia habari za mtu. Unapata wakati tulikuwa na shida na Gen Z protest hapo mwezi wa 8, unapata kuna wale vijana ambao walikuwa wanatoa habari za mtu fulani, either polisi ama mwanasiasa fulani, wanaweka jina yake, namba yake ya simu, ID namba yake, mpaka hata familia yake yote.
Naam. Naam.
Hiyo ni ukiukaji kabisa ambayo unapata katika Data Protection Act. Hiyo inaangazia mambo kama hayo. Na vile pia nilikuwa nimesema ukiangalia katika kimataifa tuna zile sheria kama ICCPR. Haya, jambo la pili ambayo linaweza saidia ni kuwa na elimu. Watu wananchi wanafaa waelimishe jinsi ya kutumia rununu zao ama mtandao. Wanafaa elimishwe ya kwamba hizi sheria ziko, wanafaa waelimishe mambo maneno ambayo watakuwa wanayatoa. Jambo la tatu ni kujenga jukwaa salama. Kuna vyombo za kidijitali ambazo wananchi wanatumia sana sana, ukiangalia kama Facebook, WhatsApp, unapata kama hizo zinasaidia sana katika kujieleza zaidi, maanake ukiandika tu neno moja peke yake duniani mzima inaenda. Na la mwisho utapata ni upanukaji wa teknolojia.
Naam.
Hiyo itasaidia sana kujieleza wakati serikali itakapo zingatia hayo maneno na iweke fedha ambayo itakayo kununua vyombo kama hizo na kupatia uhuru wananchi ambao watakuwa wanatumia hizo.
Naam. Umegusia vipengee kadhaa tofauti, shughuli ya sheria kudhibiti swala nzima la mtandao. Kuna swala ambalo umeliongelelea, kuelimishwa kwa watu kuhusiana na utumiaji wa mtandao. Je, unahisi kwamba Wakenya wengi wanatumia vibaya ile uhuru wa kujieleza katika mtandao wa kijamii, ama unafikiri hawaelewi jinsi ambapo wanapaswa kutumia katika mtandao wa kijamii ama zile sheria zilizopo ili wao pia wajiweke mbali nayo?
Katika swala la kuelimisha, Ukiona hivi sasa hizi vyombo za mtandao kama Facebook, WhatsApp hizi ambazo nimezisema, unapata vijana wengi ama wananchi wengi siku hizi wanazitumia kivibaya. Wanaweka maneno ambayo inapotosha wananchi, wanaweka maneno ambayo inatukana, wakati mwingine wanaweka matusi kwa mtandao. Na nikiangalia kwa upana, la kwanza nadhani ni kutokuwa na kutojua kwamba kuna sheria ambazo zinafaa zizingatiwe. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nitasema tu kuna tu ile tabia fulani ambayo imekuwa Kenya ambayo siku hizi sasa mitandao inatumiwa tu kushurutishiana.
Naam.
Na pia ningesema mwisho wanasiasa pia, manake ukisema vijana ndio wanafanya hivyo, wamejifunza kutoka kwa nani? Ukiona wazee wetu wa kisiasa wanatukanana kwa mtandao, hata sisi vijana pia wataiga hiyo mfano, watasema ah, basi hii ni sawa, haina shida, wacha tu tufuate hiyo. Lakini mwisho ningependa kukuwe na kuelimishana kama itabidi, sababu teknolojia sasa hii imechukua nyanja kubwa sana ya kimataifa. Shuleni kukuwe na kitu kama subject ambayo inaangazia mambo ya utumiaji wa teknolojia katika uelekezaji.
Naam, swala ambalo uligusia sana ni watu kujua kwamba kuna sheria ambazo ukikiuka sehemu fulani kuna sheria ambayo litakufuata. Je, unahisi kuwa watu wengi hawaelewi kuhusiana na sheria kama hizo, ndo pasa wanafanya jambo ambalo wanapitiza kiwango huku wakifikiri kwamba wanajieleza ama wako na uhuru wa kujieleza?
Nadhani kama nilivyosema, sidhani kama wananchi ama vijana wanajua, wanaweza jua kweli ndio sheria iko. Kama unajua, mara nyingi utapata sheria ambazo zinajulikana tu sana kwa wengi ni kwamba niko na uhuru wa kujieleza, kipengele cha 33.
Naam. Naam.
Lakini sasa katika hiyo hiyo katiba 2010 tena kuna kipengele 24 ambayo inasema ukiukaji wa hiyo hiyo sheria iko na mpaka.
Naam.
Nisiende tu kwa mtandao nikasema nikatukana kiongozi fulani ama nikatukana mtu fulani. Ndiyo niko na sheria ya kuandika, lakini hiyo kuandika nisitoneshe mtu, nisiharibie mtu hifadhi yake, tajriba yake, nisiharibie mtu sifa zake katika hiyo.
Naam.
So nadhani lazima tuwe na nidhamu na tuwe waadilifu, lakini tena ningependa kwamba wakati ukiukaji wa hizo sheria za kutumia teknolojia vibaya kwa mtandao, wakati wa ukiukaji inafanyika, hawa ambao wamekiuka wapitie njia, serikali ichukue njia ambazo ziko chini ya katiba kama kuwashika katika kipengele cha 49 ya katiba, kuwapeleka kwa kituo cha polisi na pia mwishowe kupelekwa kotini, na hali kadhalika sheria ifuatiliwe ipasavyo, isiwe kwamba tu wanapotea na wajulikani walipo. Hiyo sasa inamaanisha pia wamekiuka, na pia unapata maybe sehemu fulani ya serikali pia itakuwa imekiuka pia. So tutakuwa tunasaidiana kitaifa.
Naam, nataka tulegeze kamba kidogo sasa tuangalie jinsi mtandao ama teknolojia inaweza leta fursa ya ajira sasa hivi, na swala ambalo unajua kwamba ni kuna uhaba wa kazi ama uhaba wa ajira katika taifa, na vijana wengi huwa ni swala ambalo wanataka litatuliwe kwa haraka. Je, unahisi mtandao unatoa fursa kivipi za ajira, ama ungewafahamisha nini mtu ambaye anakutazama sasa hivi jinsi mtandao unaweza toa fursa tofauti tofauti za ajira?
Jambo la kwanza, kama mimi niko na marafiki wengi sana ambao tulisoma nao miaka iliyopita huko nyuma, lakini unapata kazi yao anakuambia tu mimi niko kwa nyumba.
Naam. Naam.
Uko kwa nyumba vipi? Na ni mtu anajikimu kimaisha. Anatumia nini? Mtandao.
Anatumia teknolojia, vitu kama hizo ma online writing unaona wanafanya, inawasaidia katika ajira.
Naam.
Lakini nikisema pia kwa hapa kwa kiteknolojia, nisema kwa kiupana, utapata kama hizi hiyo program ya housing ambayo rais alikuwa alileta, na akasema jambo la kwanza kile kitu ambayo ilifanya alete ni ilete ajira kwa vijana.
Naam.
Nikiangazia hapo utapata hiyo kandarasi itapewa pengine mtu kama Mchinese na ana haki kupata ndio, lakini yeye naye ataenda alete teknolojia ambayo katika hata hiyo kujenga hiyo manyumba, teknolojia ambayo yenyewe hiyo machine itakoroga hizo simiti, itafanya kazi zote na vijana hawatapata. Majuzi tu kumekuwa na katika eneo bunge la Funyula, kumekuwa na vijana wanaandamana wakisema wanataka ajira pale eneo ambayo hiyo housing project inaendelea. Kwa nini? Ule ambaye alipewa kandarasi anatumia teknolojia ya juu zaidi ambayo hahitaji tena hao vijana. Sasa inaenda kinyume na ile matakwa ya rais ambayo alisema hiyo teknolojia itasaidia vijana wapate ajira. Ndio unaona?
Naam.
Wakati teknolojia pia ilikuja nchini Kenya, sana sana kulikuwa na mambo ya kama retrenchment hizi. Maana gani? Kazi ambayo ilikuwa inafanyika na kwa mikono, mashine ilikuwa inakuja inafanya nini? Hiyo ndio unapata ni changamoto ya teknolojia. Ndio ni nzuri, lakini hiyo ndio ilikuwa changamoto. Na inabidi sasa vijana wa siku hizi wakuje wabuni njia zingine ambazo wanaweza tumia hiyo hiyo teknolojia wajinufaishe katika maisha yao kupitia teknolojia na mitandao.
Naam, kama ulivyosema, nataka baadaye tuligusie swala hilo, iwapo teknolojia ama zile mashine za ubunifu kama zile za AI zinaweza kuchukua nafasi za ama nafasi yangu hapa ikuje itangaze taarifa. Ni swala ambalo tutaligusia hapo baadaye, lakini nataka tuliingilie swala la biashara mtandaoni ama ujasiriamali mtandaoni, entrepreneurship katika mtandao. Je, unaweza sihi vipi mtu ambaye anataka kujitosa katika ulingo huo na kufanya biashara mtandaoni?
Teknolojia pia imesaidia sana wanabiashara. Utapata kitambo mtu kama anauza nguo, lazima wewe mwenyewe uende pale uchague nguo mmalizane pale pale, lakini unapata siku hizi mtu ana kama store kwake tu, kwa nyumba yake ameweka hizo bidhaa, lakini anaenda kwa mtandao anasema mimi nauza runinga, mimi nauza nguo, nauza hii. Ukisema nataka hii na hii na hii na hii, anakwambia nitakuletea, anaituma kwa gari, unaipata. Unaona hiyo imefanya zile shida, changamoto, fedha ya kununua kununua pahali penye utakuwa unauzia nguo anapunguza. Na pia hiyo unapata ya kwamba kuna serikali pia inaanza siku hizi unapata kuna digital service tax ambayo imewekwa kwa wale ambao wanafanya biashara zao kwa mtandao. Kuna ushuru fulani ambayo serikali imeweka pia inachukua na mwisho inakuja inasaidia katika kujenga nchi. Lakini pia kwa wale ambao wanafanya biashara zao kwa mtandao, kuna sheria pale, lakini sheria ambazo ziko hazidhibiti, hazitoshi. Na hapo ningependa sana wabunge wetu wabuni sheria ambayo itadhibiti e-commerce kwa kimombo. Hatuna sheria za kutosha hapo, na ningependa sana wazingatie ile eneo ili kama kuna kuwa na shida yoyote, koti iweze kukuwa na kazi rahisi wakati inasuluhu shida ambazo zinatokea katika biashara ambazo zinafanyika kwa mitandao. Ndio.
Naam, swala la zile mitandao ama zile jukwaa ambazo zimekuja sasa hivi kama zile AI, vitu kama hizo. Je, unahisi kwamba wengi wanasema kwamba itachukua nafasi hapa ama nafasi za Binadamu ambao wanafanya kazi tofauti. Je, hauhisi hiyo inachangia pakubwa katika uhaba wa ajira ama watu kukosa kazi kuliko kufanikisha kuleta ajira?
Ukweli ni kwamba AI hivi sasa ishachukua ajira zingine. Nakumbuka niliona kwa mtandao kuna hoteli fulani hapa mjini Nairobi
Naam.
ambayo unapata kuna robot ilikuwa inakuwa ni kama customer service, nini, a waiter ambaye anazunguka anachukua mhudumu oda ya wale ambao wanakuja na inawasaidia.
Naam. Kama mhudumu huyu. Naam.
Hapo already inaashiria kuna kazi ya mtu imefanya nini, imechukuliwa. Kampuni nyingi kubwa kubwa kama mabank ama insurance utapata siku hizi customer service ile ya mtandao utapata ni AI. Kitambo ulikuwa unapiga simu unaambiwa nitakusaidia aje, shida yako ni nini.
Naam.
Siku hizi ni teknolojia yenyewe ina so unapata hiyo kazi ishachukuliwa na nini na AI kupitia teknolojia. Lakini hiyo haimaanishi sasa vijana wakufe moyo. Lazima pia wakuje na mbinu tofauti
Naam.
ya kutumia hiyo hiyo tena teknolojia kujiendeleza na kujikimu kimaisha. Hiyo imaanisha teknolojia sasa imefuta kila mtu, hakuna ajira. Hatuwezi shinda tukilaumu, bali tutumie mbinu tofauti tofauti, na pia serikali kama itasaidia hapo ili vijana wapate kupata ajira. Maanake nchini Kenya saa hii jambo kubwa ambalo linasumbua uchumi ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Ndio inafika wakati pia wanachoka akili, ni kama wanakata tamaa ya maisha, wanaenda kwa mitandao na kuanza kurusha cheche za maneno zinazoleta zinapandisha joto ya kisiasa na mambo mengine hiyo.
Ni swala ambalo tunafaa kulizingatia sana. Swala za kama haya swala ya AI ama kutumiwa kwa AI, unaona kwamba kufanikishwa katika maeneo tofauti hususan katika nchi za Afrika ambazo hazijakuwa na endelevu sana katika teknolojia. Je, unahisi hazijazingatia maadili na tamaduni za maeneo tofauti wakati ambapo swala kama hizi zilikuwa zinabuniwa ili ionekane kuwa inasaidia pahala pote, sio tu kuangalia sehemu moja?
Nitasema kwa upana kidogo, unapata Afrika, nchi ya Afrika kabla mabeberu wakuje ama tutawaliwe, Afrika ilikuwa inaishi na tamaduni zake, uongozi kivyake, na utapata kitu nitasema ni Western culture. Zile tamaduni za wazungu zikiingia nchini Kenya ama Kiafrika ziliingia kwa vishindo.
Naam.
Na pia kuna kushinikizi fulani ambayo hawataki kujali nyinyi kama mlikuwa na tamaduni zenyu. Wale tu wanasema mtakuwa mnafuata hii, mtakuwa mnavaa hivi, mtakuwa mnavaa suti. Hiyo haikuwa Kiafrika So unapata pia teknolojia ikikuja inagonganisha, inapata utata kidogo, manake kuna tamaduni zetu Kiafrika.
Kabisa.
Kwa mfano tamaduni moja ya Kiafrika ni kwamba heshimu wakubwa wako, huwezi watukana wakubwa wako, unawaheshimu, si lazima akuwe mzazi wako. Lakini unapata teknolojia inakuja, katiba inakuja inasema uko na uhuru wa kujieleza.
Wa kujieleza. Naam.
So uhuru wa kujieleza tena unapata vijana ambao wanaheshimu wakubwa naye anaenda natukana wakubwa. So ningependa pengine kungekuwa na kujiangalia zaidi sisi wenyewe, kujiangalia Kiafrika, tuseme tamaduni gani tuko nazo na hizi vitu ambavyo tunaziiga kutoka taifa za ugenini kule zikikuja tuzifanyeje, tungekuwa tunaziangalia, tunazingatia kwa upana. Jambo lingine ni kama hii Haki ya wale the minority sex. Utapata ya kwamba nchi kama Uganda, Museveni naye alisema hawatakuwa na uhuru wowote wa kufanya mambo zao kwa sababu kabisa.
Kwa sababu si maadili na tamaduni zao.
Museveni alikataa, Rais Museveni alikataa, alisema hiyo nchini Uganda hapana, tufanye biashara na nyinyi watu wa ugaibuni na watu wa huko Uingereza, lakini tukikuja kwa mambo ya tamaduni yetu itakuwa so.
Naam. Naam.
Nchi kadhalika inategemea sasa na rais wa nchi hizi zetu za Kenya, nchi za Afrika. Kuna wale marais ambao wamezikubali, kuna wale ambao hawazitaki kuziona. Kuna pia koti za nchini Afrika, kuna judicial courts ambazo zimepitisha na kuna zile zimekataa. So unapata ingekuwa vizuri tu wangeifanya kwa pamoja kutumia African Union. Ingekuwa mzuri sana wangeiangazia pale kwa upamoja, na wakitoa taarifa yao ikuwe taarifa moja kuashiria umoja, kama vile European Union iko na nguvu, lakini sisi nayo Kiafrika tumejitenga tenga na inapata hatuna msimamo.
Hakuna msimamo mmoja unamaanisha. Naam.
Na umoja, unajua umoja ni nguvu. Na kama hamna umoja ni rahisi sana nini mtu kuingia kwa nyumba yenu na kuwavuruga na mwishowe hamtakuwa na amani.
Naam. Naam. Kabisa.
Ndio.
Sasa umezisema tu baadhi ambazo za changamoto ambazo zinazotokea kuhusiana na swala la maadili na tamaduni. Je, tunaweza fanya nini kama taifa ama kama Afrika nzima ili kushirikiana na mataifa ambazo wameanza kubuni nini kama hilo ili tupate suluhisho la changamoto kadha wa kadha ambazo umezitaja? Nini hasa tunaweza fanya ili tushirikiane, tuwe na kitu moja ambayo tunaweza sema kuwa inafaa kokote?
Sana sana ningependa huwa inaanzia ushirikiano unaanzianga na viongozi. Tuko na chama tofauti katika Afrika. Tuko na wale wa Eastern Africa, kuna Western, kuna Southern, kuna hizi machama sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini sana sana ningependa tena kurudi hapo kwa African Union.
Naam.
Katika kuangazia kwa African Union utapata utamaduni pia hiko katika ile katiba ambayo imewekwa pale. Hata katiba yetu ya Kenya, katiba 2010, utamaduni lazima uzingatiwe. So ningependa sana kuashiria viongozi sasa, rais wote wa Afrika wakuje pamoja na wapatie swala za utamaduni maanani sana. Sio tu kwa vitabu lakini kwa matendo, ili kuwe ya kwamba utamaduni yetu Kiafrika, hata kama tutakuwa tunafanya biashara na nchi za kigeni, lakini tamaduni yetu iangaziwe. Ukiona kama nchi ya Burkina Faso, ule ni kijana bado ule rais ambaye ako pale, Ibrahim Traore, yale ambaye anafanya mpaka shuleni ametoa mambo na nitasema the Western culture official wear.
Naam. Naam.
Ametoa wanafunzi wanavaa vazi la tamaduni, mila kabisa, mpaka yeye mwenyewe.
Mila yao kabisa.
So unapata inaanzia kwa rais, kama anaweza shinikiza wenzake waige hiyo hiyo mfano ambaye anafanya, itakuwa sawa. Lakini kama hata shinikiza ama kama wengine watajitenga kivyao, then kama Kiafrika hatutasonga mbele. Ndio.
Kabisa. Uligusia katika safari hii ya teknolojia na kila hatua ambayo kama taifa tunaliongeza ili kuboresha swala nzima la teknolojia na uhuru wa kujieleza. Umelitaja kuwa kuna baadhi ya changamoto ambayo umeligusia kuhusiana na udhibiti wa sheria na mengi ambayo ulikuwa umeyagusia. Je, ni nini tunaweza lifanya kama taifa ndio tupa swala hili ama masala ambayo yanarudia rudia kama kuhusiana na kupita kwa mpaka kwa kujieleza ama ukifikiri kwamba uko na uhuru wa kujieleza? Swala kama hizo tunaweza fanya lini ili tukuwe na ile teknolojia na mtandao ambapo kila mtu Anatumia vile ambavyo inapaswa kutumika?
La kwanza nilivyosema, la kwanza ningependa ili juzi rais akiwa huko Nyanza alisema walipomuuliza atusaidie kwa hii mambo na utekwa nyara, yeye akasema na wazazi wapee watoto wao maadili mema ili wanapokuwa wasiwe watu wa kukiuka sheria katika mtandao kutumia teknolojia.
Maadili mema.
Hapo hapo ningependa kama inawezekana, Department ya Education ya elimu izingatie na ikibidi iwekwe katika vitabu shuleni ili wanafunzi wanapokuwa wakuwe wakijua hizo sheria. Hiyo ni la kwanza. La pili, uelimishaji kwa wananchi wote. Vyombo za habari inaweza weka nafasi fulani ambayo itakuwa inaelezea wananchi jambo fulani ambazo ukifanya katika mtandao itakuwa umepita mipaka ya ile uhuru wa kujieleza. Utakuwa sasa umeenda kuadhiri wengine wenzako, na hiyo utakuwa umekiuka sheria katika kipengele cha 24. Jambo lingine hapo katika vyombo za kidijitali
Naam.
kama sana sana ningependa kuguzia mambo na Facebook na WhatsApp. Unapata mtandao media kama Facebook, kuna vitu fulani ukiweka pale, wameweka vizingiti pale ya kwamba itakataa, haitakubaliana nazo. Unaona? Ingine ni kama WhatsApp.
Naam.
Siku hizi huwezi tuma habari fulani mara mingi zaidi. Kuna ile limit ambayo imewekwa kiasi fulani, na hiyo peke yake haitoshi.
Kiasi fulani ama kiwango fulani.
Pengine pia wangeweka kizingiti kama ukiweka habari potofu, habari ambayo inakiuka sheria, ifutike mara moja ama isikubalie kuzituma na kusambaza kwingine. YouTube pia iko hapo.
Naam.
Pia wangeweka controls, vizingiti fulani ya kwamba habari fulani unapotuma kama video unapotuma haitakubali. Manake hii itakuwa inashinikiza ukosana, uchochezi, uhasama.
Uhasama, naam.
Unapata tukirudi nyuma kidogo katika mwaka 2007 tulipokuwa na post election violence, kitu moja ambayo ilikuwa inasambaza sana, ulikuwa unapata mtu anachukua vida eneo fulani la Kenya, anaweka kwa mtandao. Akiweka kwa mtandao kama Facebook, watu eneo fulani ambao wametulia, hawana shida, wako tu na amani yao, wanaona oh, kumbe kuna vita, wacha pia mimi nichukue tairi niweke barabara nifanye nini?
Naam. Naam. Ashapata taarifa.
Ashapata taarifa. So ningependa pia hapo kwa hizo vyombo hizo ambazo za mtandao hizo ziweke vizingiti fulani ambapo kuna habari aina fulani ambazo hazitakuwa zinakubalika postiwa. Hiyo itakuwa imetusaidia pia sana. Ndio.
Naam, muda wetu naona umetupa kisogo, lakini hizi madakika kadhaa tumechache. Nataka tuligusie swala la usalama mtandaoni, swala ambalo wengi wanalalama sana kuhusiana na usalama wa mtandaoni. Je, watu kuonekana kuwa data zao huwa zina patikana katika sehemu tofauti ama masala mengine kama hayo. Je, tunaweza kuza aje data zetu katika mtandao? Wewe kama mchanganuzi wa swala zima la teknolojia.
Okay, hapo kwa usalama wa mtandao nitakuja kwa nilivyosema hapo awali, kuna hiyo sheria ya Data Protection Act.
Protection Act, naam.
Hiyo sheria iko pale ili kusaidia habari za wananchi zisitumiwe na watu wengine vibaya. Kwa mfano, mtu amechukua familia yako yote Amepiga picha ameweka kwa mtandao. Hapo kuna ukiukaji wa usalama. Manake kuna mwingine naye ataichukulia kivingine. Kuna mwingine anaweza kuja hata akaleta shida kwa familia yako. Kwa nini? Ulikuwa umeweka mtoto wako kwa mtandao naye akaenda akamteka hata nyara. Usalama mwingine utapata, teknolojia nayo imekuja na changamoto mingi. Utapata siku hizi unapata benki ziko kwa mtandao, njia ya kutumia benki zako ziko hata kwa masimu zetu. Mtu ataenda hapo sana sana hii mtandao ya wifi.
Naam.
Wifi hii ya wanasemanga common wifi. Mtu anaweza hack hapo ndani akaingia kwa simu yako akafanya akatransact na akatuma pesa. Hizo ni changamoto unapata. Kuna shida ya usalama katika mtandao. Mengine ni kama unapata utumiaji wa runinga. Kuna zile parental guidance. Kwa nini? Ile watoto wa miaka fulani kuna vitu fulani video fulani hawapaswi watazame. Lakini sababu ya mtandao, ukienda YouTube ama ukienda mtandao za vyombo zingine, hakuna hiyo nini vizingiti, wanaweza kuona. Unaona? Zingine utapata hapo hapo kwa mtandao, mtu anaweza ingia kwa Facebook yako na akaanza kutuma habari kwa marafiki zako kusema ana shida ya pesa atumiwe. Tumeona hizi mara mingi sana. Nitumie pesa fulani kwa namba fulani, sio yake hiyo namba ambayo anasema hata sio yako, ameweka namba ingi, anasema niko na emergency kidogo, nitumie pesa huko, na unamtumia.
Naam.
So unapata hizo ni frauds, jinai ambazo zinaambatana na utumiaji vibaya wa teknolojia ambayo inatusumbua. Na hapo ndo nitasema ya kwamba serikali ama police service inafaa teknolojia yao inafaa ikuwe ya hali ya juu zaidi ambayo inapita hawa wakiukaji wa sheria ambao wanafanya jinai nchini Kenya.
Naam.
Juzi umeona IG akisema hata yeye mwenyewe hajui wale ambao wamepotea ni wagani. Na swali moja inakuja, kama serikali inafaa ikuwe na teknolojia ya nguvu zaidi kuliko mtu yoyote ule, tunamaanisha nini? Kuna mtu fulani ambaye yeye teknolojia yake inapita serikali, hapo zinamaanisha kuna shida. Inamaanisha kuna shida kubwa sana nchini Kenya.
Naam, mwelekezi wangu wanasema tuko dakika chalala salama, lakini kabla hatuja kunja jamvi la leo, nataka tu umongeleshe wasia wako wa mwisho mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na swala nzima la teknolojia, uhuru wa kujieleza, mipaka ambazo tunafaa kuwa nazo, kuwafahamisha pia kwamba swala ambalo uliongelelea kuwa kuna sheria na vipengee ambazo zinasema ama zinahusiana na swala ama ilo demokrasia ya kujieleza ama uhuru wa kujieleza, na pia katika mipaka na kiwango ambayo mtu anapaswa kuwa nayo. Hayo yote mtu unafaa kuambia mtazamaji. Na ya mwisho ni unaambia nini mtazamaji anakutazama sasa hivi swala nzima la teknolojia ama safari hii ya teknolojia kwa taifa, tutakuwa wapi ukitazama miaka 3 ambazo zinakuja kabla hatujafika kwa uchaguzi mkuu?
Kwanza ningependa kuambia watazamaji karibu mwaka mpya. Tuombe Mola atutunuku siha njema na nishati ambayo itaweza kusaidia kuangazia ama kupeleka mbele nchi yetu ya Kenya. Katika masuala ya teknolojia, ningependa kusema vijana tuwe waangalifu zaidi, na ningependa kuambia wabunge watunge sheria nzuri ambazo zitakazosaidia teknolojia kutumia kwa biashara, na katika miaka ambazo zinakuja Hii ambayo imefanyika majuzi inaashiria kwamba kama serikali haichukui mikakati fulani, itakuwa na shida kubwa sana miaka 5 na 10 ambayo inakuja. Sasa inafaa tuwe watu waangalifu, tufuate sheria hizo. Sheria ikibidi basi tuziweke katika mtandao sheria zenyewe, ili watu wazisome zaidi, wajue itakavyowasaidia
Naam.
katika maisha yao.
Asante sana mtazamaji, huyo alikuwa ni Moses Obenzo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kidijitali ama teknolojia na swala nzima la uhuru wa kujieleza, akitusaidia tu kudadafua swala nzima la teknolojia na uhuru wa kujieleza na baadhi ya changamoto ambazo zinakuja nayo katika safari hiyo ya kuenda kutoka hatua moja hadi nyingine. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kulitamatisha kipindi cha Tamrini adhuhuri hii ya leo. Naona mwenzangu Betty Kiptum.